Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ambayo kunasikiza ni Baraka 1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP mzee wa Ngwasuma. Kipindi ni habari na maelezo, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Katika yale ambayo tutazungumza ni kuhusiana na Wanyamulenge. Presida wa komunote ya Banyamulenge kutoka Lubumbashi huko Katanga ameweza kufanya apel yenye iko na mashiko makubwa. Mimi kwangu nimeona nitumie nafasi hii pia kuweza kuwatakieni Wanyamulenge wote ambao wanapingana vikali na kina Moise Nyarugabo pamoja na wengine ambao wako na yumbisha usalama kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Ganza Daniel Cedric akiwa ni presida wa komunote ya Banyamulenge maeneo ya Lubumbashi amekuwa na ujumbe mzito. Tutakwenda kusikiliza ni ujumbe wa aina gani na kwa nini amejikita katika hilo swala. Hii kitu ambayo mimi kwangu nimekuwa nikiongelea mara kwa mara, na pia tumezungumza na ndugu yetu kutoka Bukavu na kujua situation iko inaendelea Bukavu leo hii mchana. Hali iko vipi tofauti na jinsi ilivyokuwa jana na asubuhi, na mazingira yenye iko inaendelea kwa upande wa M23. Tutazungumza hayo yote, na pia niwakazie kwa kuambia kwamba jamani, wasiwadanganye, kipupu iko mu mikono ya FARDC pamoja na wazalendo. Hiyo swala liko hivyo. Unasikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM na pia usikose kufuatilia kupitia Mwangaza TV, na kikubwa ni ile tu kuendelea kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV, na pia kushiriki ndani ya Operation Saidia Muzalendo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko determine kabisa kuweza kumaliza hii vita ya agression ya M23. Serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndiye rais pekee ambaye amesisitizia kuhusiana na kuendelea kukataa utawala wa Kinyarwanda Kongo. Opposition wanasema le 22 lazima Felix ademissione. Le 22 opposition wanasema Felix ademissione, aachie ngazi. Je, atakwenda kuachia ngazi? Mengi na zaidi utasikia yote hapa kupitia kipindi cha habari na maelezo. Tuanze kwanza na situation iko inaendelea huko maeneo ya Bukavu ambako ndugu yetu tulizungumza naye na alituambia yale ambayo yako inaendelea Bukavu kwa sasa hivi ni kama yafuatayo.
Yeah, mambo ni sawa bwana.
Ah, shwari wana huko.
Sio mbaya pia.
Za huko nije.
No, huku wana sisi tupo tu tunaangalia mazingira gisi kunaendelea. Uvira, Fizi kote huku ni salama kabisa.
Ah, ndio lazima elewano.
Labda kwa upande wenu, mbona kama una hema huko unatembea ama uko wapi?
Ah, saa hizi wana na nipo njiani wana.
Hali kwa yeye kule.
Mbo naza nilijaribu kuita maine
Jana usiku.
Kwa problemu ya mtandao wana. Tuliona mausiku wale wa gravi iko napita kumagari na mamatela wanafunga mablankale wanafunga na walipita kuma migulu ile maine 0 ine mpaka desert kwa banini wao wanashuka makote ya Nyawera. Oh, hatukuwa na hiyo sasa destination ni ya wapi sasa? Ndio vile.
Yaani useme kuanzia ile kuingia Lekenze walionekana wanashuka magambo za Nyawera, pia jana usiku pia wanaonekana wanashuka magambo za Nyawera mausiku wakiwa na mamisumba yao, mais destination inconnue. Selon ma recherche za Muvile, bo huko mtoto wa Muvile, hakuna hata fununu yote yenye ulipata kama watakuwa waliingilia wapi?
Mbo selo utafiti wa ndani Kwa sasa vile iko vide. Vile iko vide mu sens gani? Habako tena mo basoda maka ba mingi mingi, habako tena. Kuuliza bali wanasema ke no, bali batuma ku ligne de front bangali gisi ya kufungula bangie Fizi Baraka. Bon, wengine il paraît que aba bwana bako banaenda. Alors bebiko sai muvile sana sana ni wa polisi yabo. Ndio walikuwa na tenue tatu, walikuwa na tenue moja iko majifu majifu ya vert sana, vert ya kuivya sana. Walikuwa nakuwa na ile. Baona ingine tenue izao za tache tache za ngambo ya Rwanda, za Uganda, ndio wana compliqué tenue. Bale walikuwa nazoa vala zile ni wale wa soda ya RDF, wale ba Banyarwanda.
Ba Rwanda.
Alors ile tenue ya vert njo kwa patia ba kwetu bana recruter ba kwetu ndio matengo kwa patia na sana sana bahutu.
Bakahoko.
Ewana habiko ku dixième région hakuna Mutepe nipita mwa asubuhi ulikuwa njo ba polisi ba kidogo, basoda habakuwa tena. Bongambo akajili moke kule brasserie, bon, njo sikuwezeshwa kufika kule. Bon, kanseyo kufika inaanza kuwa kwayo boga boga juu massacre mingi ya Bukavu ya muvile ya Bukavu, kanseyo ndio wanaifanyiziaka. Me Mutepe kabisa mkwa tu wa polisi habafiki hata 10. Leo tunajipose question, eske hawa kahoko banaenda walae? Me wanakuwa nyingine bujanja, banakuyaka ba mingi macortège za mingi muvile juu wanavukaka asubuhi ma 22 23 watu washarudia mwa nyumba banarudi. Donc wale ba Rwanda kabisa, ba Rwanda abo banavukaka asubuhi, banawakia ma circulation mu centre ville, busiku banarudi. Ndio kisi wanafanyaka hapa Bukavu.
Ah, donc tunaweza kusema kwamba kwa kuangalia kiundani hapo kuko volet mbili. Volet moja ni je, banaenda kupasua njia hii ya Uvira ama banarudia Rwanda. Na yenye iko hapa sio M23 ndio yenye iko inatoka, yenye iko sasa kutoka ni RDF. Nafikiri unajua hivyo.
E, ni RDF Banyarwanda, wale Banyarwanda kabisa ndio wanatoka.
Banyarwanda ndio yuko wanatoka, kisha wengine tutadili nao sasa baadaye. Kwa leo hii mchana saa hizi sisi tu tunaongea hapa hivi, ukiangalia muvile muko hai?
Bo, kwa saa hizi mimi na maliza toka muvile kwa déjà mudaka hii cortège ya ule général wabo juu bya Mungu naanza kuwapa kale ka demuku unakutana
Kale ka Kazakayo.
Ulikuwa unakutana cortège yake inapita iko na 8 cheval 12, cortège ya mingi. Mesai tunatambukana naye hapa ku barrière Kazingo iko na cheval tatu tu na Land Cruiser moya ya fumé yake na ingine Land Cruiser moya na cheval tatu. Basi wala natia kabisa mulolongo ya mingi.
Donc kwa maana hiyo kwamba mpaka sécurité yao pia inaanza kupunguka.
Ndio inaanza punguka.
Kwa maana hiyo kuko matumaini ya kusema kwamba licha kwamba le 15 haikuwa seme ndio ikuwe ya brrr moya kwa moya, inaenda kuwa progressive.
Ndio sunaona ingelikuwa tuseme sai kukue bakwetu bazalendo baseme sai tushuke tuingie muvile ya Bukavu, Bako bien bien muni bien, donc bako na vifaa vyote. Sai leo, sai jeudi, hata même bazalendo 50 bazalendo banaweza déstabiliser hii ville nenakamatika juu sai habana sécurité inaweza faire face sai ku kikosi yetu inaweza ingia mu ville ya Bukavu sai. En tout cas sai hakuna.
Okay. Ewa, haya, tuendelee kuangalia sasa gisi iko inaendelea huku pia tukipeana taarifa mbalimbali. Huko na lolote la kumalizia?
Bo, kwa kumalizia ni kuambia population yetu ya Sud Kivu, Nord Kivu, tubakie tu makini, macho yakuwe wazi, tuangalie vya kufanyika ni nini. Kama wataenda banaenda, kama habaende gouvernement central yao yenyewe inayua ma procédure gani iko na kamata kuhusu aba juu tunayua gouvernement aussi nayo haikale fasi moya, haikale fasi moya, mais batutoshe kwanza ba traître aba ba traître iko mu FARDC ndio wanatutatiza sana. Ndio ukiona uko naingia arme na nani bazalendo wanapiga wanapiga wanafungula wanakamata basha avance wanafika mbele, unasikia tena nyuma kusha kamatika. Antuka ya arme yetu haiko kanani Kazemberere aliharibishaka sana, kwa shaharibisha sana hii nchi. Ni ile tu ndugu yangu tunaweza sumulia.
Yeah, sawa sawa, nakushukuru sana bwana, endelea kuwa makini sana kwa sababu hawa watu na hivi gisi pia kwenye harakati za kukimbia kimbia ifo kuwa ange sana kwa kila hatua bwana. Tutaongea wakati mwingine.
Asante bwana.
Haya, hiyo ni yenye tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hali ya Bukavu, movement ya M23 gisi biko inaonekana hapa huku na yenye wako wanafanya ni cha namna gani, lakini kikubwa ambacho watu wataendelea kuretenir ni hiki: après retrait ya RDF kutabakia M23, hii M23 itabakia. Cha kwanza ni RDF wanatoka, après RDF kutoka, kisha M23 batakuwa cantonné. Wakati wanakataa kuwa cantonné, unaona sasa, wanakataa kuwa cantonné, hawana soutien kutoka nje, itakuwa ni rahisi sana kwa Felix, kwa serikali ya Kongo kuweza kuwakunguta, licha ya kwamba kuna maneno ndani ambayo inayajua yamesemekana. Kuna makamanda wa FARDC, colonel, nasema hivi, kuna colonel ndani ya vikosi vya FARDC mwitu yetu mwenye alipewa contact zake na watu wa Kabila, kuna wakina Néhémie Mwilanya wamepewa pesa na hizo pesa watazigawa kwa makamanda wengine wenye wako kumalinye de front pamoja na pia na Kalemie. Ndio ile maefeza yenye mnaona ziko zinatokea wapi? Kalemie. Maefeza Kalemie za unakuta watu wanaanza kudeserte. Wale makamanda wao wamekula pesa za Hippolyte Kanambe kuanzia huku huku Msiti Kivu na zinakwenda mpaka zinafuata Mkalemi, na hata pia Kalemie zinaingia mpaka Mulubumbashi. Hizi taarifa zote ziko. Taarifa nyingine yenye iko bo hapa ndiko tunazungurukia hapa hapa mu retrait ya M23. Mipangilio ya M23 yenye iko inapangilia juu ya kufanya ma contre offensive tout ça, bo sio ma contre offensive mais ni ma offensive, sababu wao ndo wanaanza moto, sisi tunafanya ni contre offensive, donc tuna contre attaque, wao wanatake, baadaye sisi tunafanya contre attaque. Kwa mipangilio yenye wako wanajaribu kuitumia kwa Goma, inasemekana wameandaa maandalizi kwa upande wa Goma, barabara kuelekea Sake. Inasemekana hivyo, kuna silaha zao nzito wameziweka kule. Kuna taarifa nimepata kutoka Goma. Hii taarifa kutoka Goma iko nyeti sana na inahitaji umakini wa hali ya juu na uangalizi wa hali ya juu. So haya yote yanapitika wakati serikali ikiwa iko inajitahidi kumalizana na uwepo magaidi wa M23. Tukikamatia suala la kina Wanyamulenge na Moise Nyarugabo. Presida wa diaspora, presida wa communauté ya Banyamulenge Lubumbashi Ganza amekuwa na haya ya kuzungumza.
Bonjour et bonsoir à tout le monde, où que vous soyez en ce moment. Je viens dénoncer la manipulation des Banyamulenge par ceux qui les envoient à la mort depuis plus de 30 ans dans des guerres qui ne sont pas les leurs. Nous dénonçons solennellement Azarias Ruberwa, Moïse Nyarugabo et aujourd'hui Freddy Kaniki. Depuis plus de 30 ans, ces responsables politiques, sous la manipulation rwandaise, entraînent les enfants des autres dans des conflits qui ne sont pas les leurs, tandis que leurs propres familles vivent loin des champs de bataille. Cette pratique doit cesser. Peu avant le 10 décembre 2025, ils ont notamment appelé les Twirwaneho à attaquer le point zéro. Cette offensive s'est soldée par la mort de nombreux jeunes, parmi lesquels Malipo et plusieurs autres. Quelques jours plus tard, nous apprenions pourtant que la communauté internationale avait demandé au Rwanda de quitter la ville d'Uvira. Une question alors fondamentale s'impose. Si Azarias, Nyarugabo et Kaniki savaient déjà qu'ils devaient quitter Uvira, pourquoi ont-ils envoyé ces jeunes mourir à point zéro? Pour quelle cause ont-ils sacrifié leur vie? Ou bien considère-t-on que ce sont toujours les enfants des autres qui doivent payer le prix de la manipulation rwandaise? Azarias Ruberwa a aujourd'hui des enfants adultes qui poursuivent leurs études universitaires aux États-Unis. Pourtant, jamais il n'a envoyé ses propres enfants combattre. Pourquoi serait-ce toujours les enfants des autres qui doivent mourir? À vous, mes frères et sœurs Banyamulenge, jusqu'à quand accepterions-nous d'être ainsi dupés? Freddy Kaniki est dans la même situation. Il a notamment un fils de 22 ans, étudiant dans une université prestigieuse aux États-Unis. Son fils n'a-t-il pas le même sang que les autres? Pourquoi demande-t-il aux autres enfants de combattre jusqu'à la dernière goutte de leur sang, tandis que les siens demeurent en sécurité à l'étranger? Moïse Nyarugabo, lui aussi a des enfants adultes. Pourquoi ne sont-ils pas appelés à rejoindre le front? Nous l'avons vu récemment, Moïse Nyarugabo à Nairobi, exhorter les enfants des autres à rentrer au pays pour combattre. Où sont les siens? Parce qu'ils vivent paisiblement aux États-Unis. Permettez-moi également d'évoquer un fait concernant Moïse Nyarugabo. Le fils de son frère biologique, son neveu, Mugeyo Kade, a étudié le génie civil à l'université de Kasapa à Lubumbashi. Après ses études, il est parti à Goma dans l'espoir d'y construire un avenir. Quelques mois plus tard, 6 mois, nous avons appris qu'il était appréhendé à Kolwezi, une zone sous contrôle du gouvernement congolais, où il était revenu à la suite d'une opportunité professionnelle. La question mérite d'être posée quand même. Moïse Nyarugabo a-t-il estimé que son propre neveu ne devrait pas mourir comme les autres jeunes que l'on encourage à rejoindre les combats? Pourquoi serait-ce toujours les enfants des autres qui devraient être sacrifiés? Pendant que son proche était mis à l'abri à Kolwezi, lui se rendait à Nairobi pour convaincre les enfants des autres d'aller combattre à Minembwe. Banyamulenge, réveillez-vous. Ne vous laissez plus manipuler. Depuis plus de 30 ans, ces guerres ont emporté des milliers de nos enfants. Depuis l'apparition de Red Tabara en 2015, nous avons été tués. Nos villages ont été détruits, nos biens pillés.
Tandis que l'ancien président Joseph Kabila observait la situation dans un silence complice. Aujourd'hui, pourtant, Ruberwa et Nyarugabo présentent ce même Kabila comme le protecteur des Banyamulenge. Le ridicule ne tue pas. Pour ma part, je vis à Lubumbashi, où résident de nombreux Banyamulenge. Il en est de même à Kinshasa, à Kalemie, à Uvira, à Bibogobogo, à Bunia et dans bien d'autres localités de la République démocratique du Congo. Oui, nous souhaitons que tous les Banyamulenge qui le souhaitent puissent rentrer chez eux dans la paix et dans la dignité. Mais Freddy Kaniki a menti en affirmant qu'il était lui-même rentré au pays. S'il est réellement rentré, pourquoi son épouse, ses enfants vivent-ils toujours aux États-Unis? Ne sont-ils pas eux aussi Banyamulenge comme ceux qui vivent à Nairobi? Pourquoi ne les fait-il pas rentrer également? Moi, Ganza Daniel Cédric, je vis en République démocratique du Congo avec toute ma famille. Freddy Kaniki doit cesser de tromper notre communauté. Il sert une stratégie qui ne défend pas les intérêts des Banyamulenge, mais plutôt les intérêts du Rwanda. Enfin, regardez la réalité à Goma et à Bukavu. Les Banyamulenge y sont très peu représentés dans les milieux professionnels. Beaucoup de ceux qui y vivent peinent eux-mêmes à trouver un emploi et à construire leur avenir. Notre jeunesse mérite des perspectives d'éducation, de travail et de développement, pas d'être continuellement envoyée sur les lignes de front aux intérêts hégémoniques du Rwanda. Je vous remercie.
Unasikia vitu kama hivi, unaweza ukajiuliza kwamba Bwana Ganza Daniel Cedric eske iko naongea hivi sincèrement kutoka muro yake, ama anaongea hivi juu ya flatterie, ama anaongea hivi juu ya nini? Ndugu zangu, unaona hata kama ni flatterie ni nini sawa, lakini kitendo cha kudénoncer kiko kinapunguza crédibilité ya M23, kinapunguza crédibilité ya kitu Munyamulenge. Et c'est vrai, Moise Nyarugabo iko naenda na sensibiliser batu mu makambi waje wapigane vita. Watoto wake wako wanasoma Etazini. Azarias Ruberwa hivyo hivyo, Freddy Kanyiki hivyo hivyo, wengine hao wote wenye mko unaona mu M23 familia zao haziko Mkongo. Hata huyu Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa, Bernard Byamungu, wengine wa Sultani Makenga, familia zao haziko Mkongo. Watoto wao, ndugu zao hawako wanapigana kule ngambo ya Twirwaneho. Abiko mu M23 sema biko napigana ku front. Kama biko na bandugu mu mouvement, biko ndo mu mabiro. Sasa mwenye vidudu ndo mko mnatumwa ku front, mwende mpoteze maisha bure, wakati wenye wako nakula matunda ni watu wengine. Kisha wanawadanganya ke mko mnapigania haki. Haki gani mko mnapigania? Ardhi gani yenye mko mnapigania? Hii yote ni kutaka kuwadanganya. Hii langage ya huyu bwana, sawa, Bwana Ganza Daniel Cedric. Antuka ni kauli yenye mimi nakuwa niko nawaambia mara mingi, ndugu zetu, wekeni silaha chini. Kupigana, kumwaga damu haiko ndo solution. Hakuna matunda yenye tutapata kama tuko tunapigana kwa kumwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia. Tuko tunanufaisha watu wengine. Mwenye kunufaika na hii vita ya Kongo zaidi sana ni Mnyarwanda. Sisi wenye tuko humu ndani ya nchi ndio tuko tunapoteza kule Minembwe. Wewe Twirwaneho mwenye uko Minembwe, uko na babako, mama yako, ndugu zako wote wako Minembwe. Hebu jiulize, mlizaliwa wangapi? 8. Leo mko wangapi? Wewe mwanamke Twirwaneho mwenye uko unatuma mtoto wako aingie Mtwirwaneho, juu Nyarugabo anakuja na kusensibiliser, anakuambia hiki, mnakubali kuingia kwenda kupigana. Unajua ni vitu vingapi ambavyo mko mnapoteza? Mwache, mulamuke. Amkeni Wanyamulenge, wa refugee kutoka Rwanda, mulamuke. Hii vita hamtaganye. Sawa, wataendelea kuwatumikisha mpaka hii vita hamtaishinda. Hakuna siku mtatawala kuwa ba president ya republique.
Hakuna siku Minembwe itakuwa nchi. Hakuna siku Minembwe itakuwa commune, aseme ni yenu, haitakuwaga hiyo. Tuongee mara ngapi juu msikie kwamba sisi tunawapendeni nyinyi na tutaki muendelee kupotoshwa jinsi mko mnapotoshwa na M23. C'est vrai wanasemaga masikio ya pongo usikilia mchungu, ça va, lakini huko mbele mtakuja kumbuka kwamba kuko mtu alikuwa anaitwa Rajabu, kweli alituambiaga kweli. Alikuwa anatuambia tutokane na hivi vitu vitatugharimu maisha. Hivi vitu vitatugombanisha sisi na makabila mengine. Kongo tuko na makabila 450. Haya makabila yote 450, kabila pekee lenyewe linaletaga fujo, kupigana, kumwaga damu ya watu ni kabila ambalo haliko ndani ya ile makabila 450. Sawa? Haiko mle ndani ya makabila 450. Wageni walikuja ndio wako wanaimpose kupata ardhi, wanadanganywa na wanaanza kutia fujo. Okay, sawa. Tuseme kwamba katiba inasema mko Bakongole juu mliingia Mkongo bo avant 1960 selon constitution ilitengenezwa na ba terroriste à l'époque. Sawa, lakini ile hayapati droit ya nyinyi kumwaga damu ya watu wengine. Hamna ile haki. Kwa hiyo mwenye hata sikiliza haya mashauri huko kesho atajikuta iko isolé na kenye kitamkuta ni shauri yake. Kwa hiyo Wanyamulenge pia gisi wako wanaanza kuvutana wako wao ni jambo la maana. Sisi kwetu sasa, oh, ni flatterie iko nadanganya, sawa, lakini hii sinasemekana, sinatembea, sunaona, sunasikia. Kwa hiyo communauté pia ikisikia hivyo, communauté internationale inasema hawa watu wanagawanyika. C'est vrai, Wanyarwanda, Wanyamulenge wanagawanyika, mambo yanakuwa ni magumu kwao, hawatasupport tena kusikia malangaje za Fredi Kanyiki, Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo, gisi wako wanawadanganya. Ni miaka mingi wako wanawatumikisha kama vile ngao. Sasa huu ndio wakati wao pia kuweza kusimama na kurefleshire mara mbili kusema no, tumetumika miaka mingi kama ngao, sasa ni wakati wetu wa sisi pia kuweza kujisimama hapo, tuoneshe kwamba tulikuwa tukitumiwa kimakosa. Ndo wakati huu. Tofauti na hapo, majuto siku zote uwaga ni mjukuu, na serikali ikisema seme ipige, ewane inapiga. Unaona, après retrait ya RDF, RDF ikishatoka tu pa unabakia hapa hapa ni bakahoko ba M23 ba Corneille Nangaa, kisha baende kuwa cantonné, bakatai kwenda papa. Hilo bala yake, huo moto wake utakaokuja itakuwa ni afya nyingine. Dunia mtaomba dunia ipasuke mtumbukie ndani. Kwa hiyo mwenye kuwa na akili saa hizi Munyamulenge, okay, ngoja nibete Banyamulenge juu mshaka jikamatia kajina Banyamulenge, sababu ni droit yenu kuitwa Banyamulenge. Okay, Munyamulenge mwenye bado angali na rêve aseme Hippolyte Kanambe atarudia, ase watachukua pouvoir. Hiyo rêve muamke sasa, ishakuwa mchana, tuko 12, jua la utosi mchana saa 6, ungali unalala unaota kwamba mtatawala nchi. Hizo ni ndoto za rinacha za mchana, wala haziwezi kuwa reality. Swala la waopoza wanasema le 22 juillet hii hapa kesho yake wataingia barabarani na Felix anatakiwa aweze kuondoka. Maandamano makubwa yatafanyika na waopoza. Okay, sawa. Tungoje tuone ni opposition gani yenye itafanya maandamano ya kumtoa Felix le 22. Et d'ailleurs le 22 Felix atakuwa haiko Mkongo, atakuwa iko kwake nje Etazini kule ku baraza la Umoja wa Mataifa. Sasa nafikiri Wakongomani bakinwa juu beaucoup plus bana considérer que Kongo ni Kinshasa. Wanafikiria watamobiliser watu waingie mubarabara wapingane na serikali, maandamano maandamano. Sifikiri kama Congolais conscient de son état anena acha kazi zake aende maandamano ku Cité de l'OUA, aende kuikulu ya rais aseme waende wamtoe rais, waende wamkamate rais adémissionne. Eske hili swala linawezekana?
Na après démission ya rais mtafanya nini? Qui sera le prochain président? Haiko ni Martin Fayulu ni nani? Hakuna. Wewe unafikiri Sama Lukonde akichukua pouvoir ataorganiser ma élection mu 3 mois? Ndio mko mnawaza. Tuko na vita ku est. Mwanze fikiria ma élection. Est-ce que hili swala litakuwa possible? Kwa hiyo ni kujichocha bure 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 bure. Na serikali imetoa taswira inasema yote mwenye ataandamana le 22 mnakaribishwa kuandamana, lakini mwenye atavuruga usalama katika maandamano basi huyo ataambatana na mkono wa serikali. Wenye kutaka kuandamana wataandamana, polisi itakinga maandamano, itawakinga waandamanaji, itawasindikiza waandamanaji, watoe memo yao na mwisho wa siku watawanyike. Lakini manœuvre yoyote ile ya kusemer désordre mukisasa, mambo yatakuwa ni magumu. Leo hii Kinshasa inaanza kusafika. Umeona nani, brigade ya assainissement kutoka Kaniama Kasese ya General Kasongo Kabwik wameanza kazi leo. Kinshasa wanaanza kutoa ile mabuchafu madéchets tuiko na déboucher mamifereji sehemu mbalimbali. Image ya Kinshasa inaanza kubadilika. Mwingine yenye ilikuwa ni saleté ya kwanza mudunia, mwingine ya kwanza buchafu mudunia, lakini tu mu 2 jours tu hapa depuis waanze kusafisha Kinshasa inaanza kuleta image. Kisha waandamanaji mwende mfanye maandamano tena, kuanza kuvuruga utaratibu na kutupa machupa ovyo ovyo mwa mifereji na kuvuruga usalama, hiyo serikali haitakubali. Kwa maana hiyo tunasubiria tuone maandamano ya le 22 yatafanyika vipi. Je, wataréussir kumwangusha Felix kutoka madarakani ama nini ambacho kitafuatia? So ni kipindi cha habari na maelezo. Nafikiri kwa hayo machache ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo, tuishie kwanza pale. Mengine tukutanane majira ya saa 12. Bye bye.